بالله من الشيطان الرجيم.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
La kwanza, waliozungumza masala haya si katika Ahlus Sunna, laysu min ahli sunna, kwa sababu sisi twafunga na mwezi wa popote na wao wanafunga na mwezi wa nchi yao. Kulingamana na
Mpaka masahaba wanaondoka, mawasiliano haya hakuna. Inaonekana Mtume wakati anaondoka, dunia ilikuwa inafunga tofauti. Hiyo ndiyo sunna aliyotuacha nayo Mtume. Kwa anayetaka kunusuru sunna ainusuru sunna hiyo. Ukitaka dunia nzima ifunge siku moja na ifungue siku moja, unawaleta watu kwenye msimamo mpya ambao Mtume hakuuacha. Hii ndio.
alayhi wasallam amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata 30. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefungamanisha na ibada ya saumu na misingi miwili ambayo ndio fuqaha wanavioni wameyazungumza misingi hii na ikathibitishwa ndio misingi sahihi ya kuthibitisha mwezi, sawa kuingia au kutoka. Msingi wa kwanza ni arruya, ni kuangaliwa mwezi. Mwezi kuangaliwa huangaliwa siku 29, na ndugu zetu waliofungua siku ya Jumamosi wameangalia mwezi siku ya 29. Kwa hivyo wako sahihi kabisa, kwa sababu wamefuata msingi aliyoutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Wasallam amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata 30. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha na ibada ya saumu na misingi miwili ambayo ndio fuqaha wanavioni wameyazungumza misingi hii na ikathibitishwa ndio misingi sahihi ya kuthibitisha mwezi, sawa kuingia au kutoka. Msingi wa kwanza ni arruya, ni kuangaliwa mwezi. Mwezi kuangaliwa huangaliwa siku 29, na ndugu zetu waliofungua siku ya Jumamosi wameangalia mwezi siku ya 29. Kwa hivyo wako sahihi kabisa, kwa sababu wamefuata msingi aliyoutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Waomba ndugu zetu Waislamu wawe makini na masala ya mwezi. Swala la kutangaza mwezi si swala la kila mmoja, wala usikurupuke ukaenda ukaeneza audios ama ukaeneza messages katika mitandao ya kijamii. Unaweza kuchangia katika kuharibu ibada ya mtu. Jiulize ndugu yangu, je, kuna audio yoyote ambayo kwamba umeituma katika magrupu ya WhatsApp ama sehemu zozote katika mitandao ya kijamii inayosema pengine mwezi ulionekana katika mji wa Msambweni ama umeonekana katika mji wa Hola? Na ikiwa ulifanya hivyo, unajua pengine ni wangapi ambao kwamba uliwashawishi kula katika siku ya jana ya Jumamosi akiitakidi ni Idi, ambapo 100% hakuna shaka hata kidogo kuwa jana haikuwa Idi.
Kwanza, waliozungumza masala haya si katika Ahlus Sunna, laysu min ahli sunna, kwa sababu sisi twafunga na mwezi wa popote na wao wanafunga na mwezi wa nchi yao kulingamana na
Tarehe 22 kulikuwa zinaenea habari kila sehemu ya kwamba mwezi umeonekana Msambweni, wengine wanasema umeonekana Shimoni na mwezi umeonekana Ramisi. Baada ya kupata habari kama zile, nikaamua kuzifuatilia na leo ndio nimepata ukweli na kutahadharisha ndugu yangu, unaposikia jambo lolote kuhusiana na jambo la mwezi, lazima kwanza uhakikishe, ufuatilie mpaka ujue ukweli. Dunia imeharibika, watu wamekuwa warongo. Sio ukisikia mahali fulani kumeonekana mwezi tayari wewe ukawa ni mwenye kula, alafu unasema ya kwamba kama ni madhambi watapata wao, mimi nitakula, kama ni makosa ni yao. La, tusiwe na fikra hii.
Was no moon on 22nd to be sighted at all. That's impossible.
From England.
May 22nd. So that's all you got to do. Do your computer projections. Look at amateur astronomers who sight the sky all the time. This is what Venus looked like on the 22nd of May. Jazakallah khairan. This is the reason why the ulama, the scholars, need to scrutinize moon sighting and not simply take everyone's testimony at face value. It doesn't mean that the person's lying, but it doesn't mean that they've sighted the moon either. This is a clear proof that 22nd of May, it wasn't the moon that was sighted.
Walikula Jumamosi kwa unyenyekevu, tunawaambia Mwenyezi Mungu atakabalie, lakini siku hiyo munadaiwa kisheria kwa sababu mmekula katika Ramadhani, mtabidi mulipe.
Jazakallah.
Lakini vile vile nasiha tunayoelekeza kwa mashehe ambayo kwamba wanajua wana ushawishi mkubwa kwa wafuasi wao, wawe makini kabla ya kuunga mkono habari zinazoenezwa katika mitandao ya kijamii, wawe
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.